Tafuta pesa mwanangu ili uheshimike. Mwandaji ni Dennis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Tafuta pesa za kutosha mkeo asikuchonganishe na watoto wako kwamba huwajali na wakati umeshindwa hata kubadilisha suruali ili wanao wasome na mama yao wapendeze. Hapa ngoja niwape shule wale watoto wajinga wanaowaponda baba zao kwa sababu mama kawaambia hivyo. Sikiliza ewe mtoto mjinga. Wakati unafikiri mama yako ni bora kuliko baba yako, tambua mwenye akili ni baba aliyekutafutia mama bora. Umesikia eh? Mambo yote mazuri anayokufanyia mama yako. Mshukuru baba yako maana yeye ndo kakutafutia mama kipanga. Siku mama yako akikwambia baba yako ni chenga, mwambie ni kweli kabisa na ndiyo maana nampenda kwa kuoa mke faita kama wewe. Angeoa makinikia nisingekuwa na raha. Jitahidi sana mwanangu kumpongeza baba yako mpaka mama aache uchonganishi, na wewe mwanangu tafuta pesa nyingi ili mkeo asipate muda wa kukunanga. Mwanaume wa kweli ni yule anaweza kutafuta pesa nyingi ili mke ashindwe kuzimaliza. Tafuta pesa mwanangu. Upunguze kumuita kila mtu mkuu, kiongozi, mkurugenzi, bosi, unajiaibisha sana mwanangu. Pesa hainunui furaha, lakini inaweza kumuiba umpendaye. Tafuta pesa mwanangu, ili hata polisi wakikukuta umetulia sehemu, wakuulize mkuu, kuna shida yoyote hapa? Pesa haidanganyi mwanangu, ukiwa nazo utaitwa mfalume, usipokuwa nazo utaitwa muhenga. Enzi za kina Dennis Mpagaze, muhenga alikuwa mzee mwenye akili. Siku hizi muhenga ni mwanaume asiyekuwa na pesa hata kama bado hajazeeka. Tafuta pesa binti yangu, hata siku unapopewa appointment ukafika kabla ya hani wako, uwe na ubavu wa kuagiza hata kasoda ya kopo kuliko kusimama nje, ukitoa macho tadhani mwewe unazengea kifaranga. Kumbe ni binti mrembo aliyefulia. Wanaweza kukuita mwizi ukapigwa bure, shauri zako. Tafuta pesa kijana wangu ili uepuke usumbufu wa kujitambulisha kwa kujieleza sana. Unajua mimi ni mtoto wa binamu yake na Trump. Mara nilisoma na mtoto wa Kikwete. Mateso yote ya nini ndugu yangu? Ukiwa nazo watakutambulisha tu. Utasikia kutana na kazini wangu mkurugenzi wa CRDB da. Kutana na kaka yetu mkurugenzi wa viwanja vya ndege. Tafuta pesa kijana wangu uepuke kunyanyaswa na mapepo kwenye mikutano ya injili. Ndiyo, kwani nani huwa wanaangushwa na mapepo kwa mwalimu wa Kasege? Umewahi kuona tajiri kagaragazwa na mapepo? Thubutu, pesa ina mamlaka kuamrisha hadi mapepo ya nyamaze. Kama natania, acha kusaka pesa. Tafuta pesa kijana wangu usionekane mkorofi. Siku zote kama huna pesa hata kwenye vikao vya familia, ukinyosha mkono kuchangia hoja wanasema unataka kuleta fujo. Kumbe una bonge la point yani. Yani kama huna pesa utapendwa na mama yako tu. Tafuta pesa uepuke kulala kwenye gesti zenye ndala za miguu tofauti na rangi tofauti ili usije kuiba. Maskini haaminiki kuanzia kwao hadi guest house. Inatia huruma lakini ndo hivyo, hakuna jinsi yani. Tafuta pesa makonda wa daladala wasikutukane kama yule babu aliyesema konda. Ongeza sauti tumsikilize baba wa taifa. Konda kamjibu vibaya kweli yani. Ungemsikiliza baba wa taifa ungekuwa na gari lako. Jamani eh. Tafuta pesa kijana wangu upunguze hasira za haraka haraka. Kama huna pesa ukigusa kidogo tu unalipuka. Bebi na hamu ya kula kuku leo. Sikiliza majibu yasiyokuwa na pesa sasa. Una hamu ya kula kuku wewe umekuwa mwewe. Mtu asiyekuwa na pesa, ndugu zake wenye pesa wakimgusa kidogo tutasikia. Niwe! Niwe! Nasema niwe! Bwana we. Sasa wakuue mara ngapi mwanangu na wakati ulishakufa kitambo. Tafuta pesa mwanangu, mimi naongea kupitia experience. Yasije kukukuta ukasema baba hukuniambia. Tafuta pesa, hata ukienda ukweni ukifika waseme shemeji amekuja. Na sio mume wa dada Sakina ameingia. Huna pesa, mama mkwe atakuomba umsaidie kupasua kuni.
Ili usiishie kula bure. Yanachekesha lakini ndo ukweli mwanangu. Tafuta pesa siku ukitua ukweni, wasikuulize unaondoka lini. Lakini ukipata pesa mwanangu, usiende kupiga nazo picha na kuzisambaza mitandaoni. Utawaumiza wasiokuwa nazo. Wengine watasema unajidai maana watu wengi wanapenda kuona unaposti ujinga tu. Sikushauri kuposti ujinga maana madhara yake ni makubwa. Tafuta pesa mwanangu, usije kujinyonga. Si kwenye pesa wakakunyang'anya kampenzi kako unakokaita malaika. Hivi uliona wapi malaika anaishi motoni? Malaika anaishi peponi dadeki. Ukikosa pesa kila jambo litakuwa gumu kwako, hasa yanayohitaji pesa. Ukikosa pesa waweza kufa kwa mafua. Huku ndugu wenye pesa wapo wakisubiri kutoa pesa siku ya msiba wako. Tafuta pesa mwanangu, ndugu wakutembelee. Kama huna pesa utatembelewa na ndugu zako siku ya kwenda kuzikwa. Ndiyo, watasafiri umbali mrefu kuja kukuzika. Wakifika msibani watauliza, kwani aliugua? Hawajui hata kama uliugua, kumbe mwenzao ulikaa wodini mwezi mzima. Hakuna anayejua kama uliugua kwa sababu maskini hatembelewi. Mwenye pesa akiugua hata mafua, ukoo mzima wanatumiana meseji. Kila mtu anakupigia simu, unaendeleaje kaka? Kama huna pesa, taarifa zako zitawafikia ndugu zako ukifa. Ukikosa pesa na ukawa na bidii ya kwenda kanisani, watasema shida ndo zinakupeleka huko. Hakuna ugonjwa mbaya kama kukosa pesa isee. Huna pesa utashindwa kutoa hata sadaka na kukosa heri. Maana imeandikwa heri kutoa kuliko kupokea. Sasa utatoa nini na wakati huna cha kutoa? Mpunga, mpunga, mpunga mwanangu. Mpunga ni sabuni ya roho kama mlio wa ATM wakati nahesabu hela. Lipia 10,000 tu kwa 0753 66 5484. Nikurushie vitabu vyangu vya wasomi huru gerezani na ukombozi wa fikra. Meseji ya M-Pesa ya imethibitishwa ni sabuni ya moyo bwana. Cheers. Mwandaji ni Dennis Mpagaze.